Hakika kaka, nimepata. Naona umewahi mwenyewe kuamka. Ushatandika kitanda, madirisha safi.
Hivi Hanifa, unawezaje kuingia chumbani kwangu bila ruhusa yangu? Au mnaingilia uhuru wangu kwa sababu mimi nipo kwenu? Kwa uelewa wangu mimi, kijana wa kiume akishatimiza miaka 18 haruhusiwi kuingia chumbani kwa binti, na binti naye haruhusiwi kuingia chumbani kwa kijana wa kiume.
Sawa, nimekuelewa. Tuachane na hayo. Mamangu anaumiza sana akili yangu. Ni hii kuonekana kwamba kila siku amekuwa ni wa kubadilisha wanaume humu ndani. Kiukweli inanipa shida sana. Mbaya zaidi, asubuhi hii nimemgongea mlango wake. Ni wazi ndani yuko na mtu. Nilitegemea vile ulivyofika wewe humu ndani, basi angebadilika. Naumia Medi. Mimi na wewe ni kaka na dada, na sio kunishikashika hivyo kama unavyonishika. Chunga sana na iwe mwisho.
Habari jamani. Safi. Safi. Kaka ni aje? Kama kawa.
Mpajuaje hapa?
Kwa kweli sikupajua, ila tu niliona nyumbani siko sawa, niliamua nitoke nipite kutafuta kazi.
Kazi.
Ndio.
Sasa ungeniambia hata siku zile. Okay, sawa. Uhakika wa kazi unapata. Mimi tu niongee na manager. Baadaye ninapotoka nitakufanyia mpango.
Basi mimi nitashukuru sana ndugu yangu. Nitashukuru. Asante sana. Vipi? Mbona hujaingia ndani na umeniitia huku nje?
Nilikuwa sitaki hata kuingia humo ndani. Nilikuwa na shida tu ya kuzungumza na wewe. Niliona mpaka kuingia ndani nitachelewa.
Oh. Niambie.
Anyway, nilikuwa naomba simu yako. Lakini pia naomba unikumbatie kidogo.
Mwanangu, nimekuita hapa, kuna vitu vinavyoendelea ambavyo sivielewi.
Ni vitu gani hivyo mama?
Kwani una mahusiano yoyote hapa mtaani?
Hapana mama, mimi muda mwingi Akili yangu nilikuwa naiwekeza kwenye kutafuta kazi.
Eti.
Ndio.
Usinifiche.
Ah, hapana mama, siwezi kukuficha kwa sababu wewe ni mama yangu.
Hata kama una mahusiano na mwanangu, wewe niambie tu, mimi si mama yako.
Ah, hapana mama, kwa sababu Hanifa mimi namchukulia kama dada yangu.
Mm? Sawa. Mimi nilikuwa nakuuliza tu.
Basi mimi niko nje mara moja.
We vipi? Ugeni ni baraka. Pia ugeni ni sadaka. Bora wewe mwenzako hana baba wala mama na hana hata mahali pa kuishi wala pa kulala. Wewe unaogopa nini? Hmm? Eti wewe mwanamume jiongeze.
Mama,
Mimi sio mama yako. Na huko chumbani kwangu utoke. Sifugi mbwa asiyowinda.
vipi kaka? Mbona kama huko sawa?
Hivi wewe unaniona mimi ni mjinga sana, sio? Siku zote tunacheka pamoja, tunafurahi pamoja, lakini kumbe nyinyi mna mambo yenu nyuma ya panzia.
Bado sijakuelewa.
Na unajua fika mimi nampenda sana Hanifa. Usijisahau. Hapo ulipo upo kwa nguvu ya mimi, na ninaweza kufanya chochote kile ikakugharimu. Kwa sababu moja tu, nampenda Hanifa.
Ulichokielewa hapo ni nini?
Nilichokigundua kutoka kwako, yule sio dada yako.
Nisikilize Joshua. Anifa mimi ni dada yangu na hakuna kitu kingine.